Tuwapishe wafiwa, wanaingia kwa wingi sana. Lakini upande wa wachungaji, kama sio mchungaji au mama mchungaji, naomba tuwapishe wachungaji pia na basi.
Nyuma tafadhali. Alafu hili hema namba moja, naomba tulioketi hapa chini tuachie nafasi.
Upande wa Safina tunaingia hapa, kwa Safina tunaingia hapa, wa kwa Daudi Mwiwa wanakuja maeneo haya.
Wako safina tuingie kwenye hema leupe.
Poleni wanamkoa mzima wa Mbeya. Sisi kama Chadema leo hatuna neno zuri sana la kusema. Niseme tu Mungu afunge mkanda wafiwa. Najua sasa hivi mnapitia kipindi kigumu sana, lakini Mungu awafunge mkanda. Sisi kama Chadema tuseme tu poleni sana, lakini kama serikali tunaomba mtutengenezee mlima huo, unatumaliza sana, kila mwaka tunakufa. Lakini kuna barabara nyingine inayopita inaenda Umalila pale Jojo. Mwaka jana mwezi wa 9 iliua watu wetu wa Mbalizi. Kama serikali mupo na mnatusikia, tunaombeni kwa unyenyekevu mkubwa. Mimi kama mwenyekiti wa Chadema ninalia na kusikitishwa na haya. Tunaomba ndugu zetu wa serikali, simamieni kwa sababu tumewatuma mwende mkayafanye hayo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, tuwape pole sana ndugu zetu. Najua sasa hivi kipindi kikubwa nacho Mungu sasa hivi anajivunia nyinyi wafiwa. Mungu sasa hivi na mbingu zimesimama zinawaangalia mnasema nini. Mungu anajivunia nyinyi leo. Poleni sana, hebu simameni, muwe imara, ipo siku tutayashinda.
Barabara ya mteremko wa Iwambi hapa, watu wengi wanakufa, wote ni mashuhuda. Lakini maelekezo ya sasa kupitia kwa Mheshimiwa Rais na kupitia kwa mkuu wa mkoa, baada ya siku 3 kuanzia leo, na maana bado siku 2, magari makubwa hayatapita barabara ya mteremko wa Iwambi. Magari hayo yatapita barabara ya seminari kupitia mlima. Nafikiri sasa mkoa wa Takazia kulikuwa na madai ya bilioni 3 ambayo fedha imeshaingia tayari kufidia kwa wananchi wanaodai. Kwa hiyo matengenezo yanaanza kuanzia kesho ya kutengeneza barabara ile, kusema barabara ya seminari ambayo mkuu wa mkoa jana amesema kwamba magari watu wa ndugu zetu wa Chiko waanze kutengeneza hiyo barabara kuanzia jana na leo na kesho, ile barabara ya diversion ya kupitia seminari ili magari makubwa yahamishiwe kule.
Baba Mchungaji Andrea Mwaipopo, pole sana. Sisi sote ndugu zangu tumeumia, sisi sote tumeguswa, hakuna mwenye amani, hakuna mwenye furaha. Lakini kuna mwimbaji mmoja alisema, naomba niwakumbushe, alisema kifo ni mahali popote pale, ukilala kipo, tembea kipo. Hawa ndugu zetu staili walioondokea imetuumiza sana. Ndio maana kila mmoja akisimama hapa anasisitiza kwamba ajali zingine zinazotokana na mlima Iwambi zinaweza kuepukika pale tu tukitengeneza barabara. Na mwenyekiti wetu ameshazungumza, na baadaye mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya naye atazungumza kwa kusisitiza. Mimi niliyosimama mbele yenu naitwa Mwalimu MC Anthony Mwaselewa, ni mjumbe wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Nami nimesimama kwa niaba yangu niseme tu, Baba Andrea, pole sana. Na mimi nitatoa salamu za rambirambi kwa sababu hawa walikuwa ni watu ambao kimsingi ni waimba kwaya na mimi ni mwimba kwaya, lakini mimi ni MC. Waliweza kushauri katika vikao vyote ili kusudi niweze kupata kazi ya kusherehesha, lakini ndugu zangu hawa wamelala usingizi wa milele. Baada ya kuzungumza hayo, naomba nitoe bahasha ya shilingi 100,000, nitamkabidhi baba mchungaji ambaye yeye atagawa katika utaratibu wa kanisa jinsi ilivyopangwa. Baada ya kuzungumza hayo, msemaji wa mkoa.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya wametoka hapa kusema juu ya hadhima na nia ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwenye changamoto inayotukumba hapa kwenye huu mteremko. Lakini habari njema niliyokuja nayo, nataka niwahakikishie, nikiwa natoka ofisini pale ofisi za CCM za mkoa, nimeambatana na meneja wa TANROADS na tayari tumeacha maskaveta yapo site hapo, wameshaanza kusembua hiyo barabara tunayozungumzia. Na pia nitumie rai hii, nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ambaye mimi kimsingi nimekuja kukiwakilisha chama kupitia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Tunatoa maelekezo kwa meneja wa TANROADS wa mkoa ahakikishe usiku na mchana anawepo site ndani ya siku tatu, ndani ya siku tatu barabara ile iwe tayari. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, kama ambavyo viongozi wamesema, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameguswa na msiba huu, lakini pamoja na yeye kuguswa kama rais, yeye ndiye pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, nimekuja mimi kutoa shukurani za chama ndani ya mkoa, na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wetu wa Mbeya ameniagiza nije nitoe salamu hizi kwa niaba yake, kwa sababu viongozi hawa wako nje ya mkoa kwa majukumu mbalimbali ya kula. Tutapeleka mchele, tutapeleka maharage na tutapeleka mafuta familia zote 28. Kwa hiyo pamoja na ile rambirambi iliyotolewa na serikali ya jeneza na kiasi cha shilingi 500,000, sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeona pia tutoe rambirambi ya vyakula kwa hawa familia 28 ambazo zimeguswa na hili changamoto ambayo kimsingi sisi sote kama viongozi inatuumiza. Niungane nanyi ndugu zangu na niungane na kanisa kutoa pole kwa wafiwa wote, lakini mwenyekiti wangu wa wilaya ametoka hapa kusema jamani, kimsingi hiki kidogo tunachokitoa hakifanani na hadhi na heshima ya utu wa watu wetu, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha namna gani tunaweza tukafarijiana kwenye kipindi hiki kigumu. Na kwa sababu ya mapenzi na mahaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia, na ndio maana ameiagiza serikali ije kutoa rambirambi na salamu za pole, na sisi pia chama tunachoisimamia hii serikali kuja pia kutoa salamu na rambirambi za pole. Na nataka niwahakikishie changamoto hii ndani ya siku tatu kama ambavyo mwenyekiti amesema hapa, na sisi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa tunaliacha hili kwenu viongozi wa CCM wa wilaya, muhakikishe mnaisimamia hapa serikali wilaya kupitia meneja wa TANROADS, biashara hiyo ya ujenzi wa hiyo barabara ndani ya siku tatu iwe imekamilika na watu wetu wa malori waweze kubypass kupitia njia hiyo.
Okay, basi naomba tupate achia njia, watu waanze safari.